Kitabu cha Marko sura ya 15 na mstari ule wa 33. Sitaki kukuchosha na maandiko matatu tu. Yakizidi hayo ni Roho Mtakatifu atakuwa ameongeza. Soma. Marko 15. Soma.
Amen. Kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 15 na mstari wa 33. Nasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Na ilipokuwa saa 6, palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Ehe. Ehe.
Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, Eloi, Eloi lama sabaktani.
Ehe.
Maana yake, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Ehe. Ehe.
Mstari wa 35. Na baadhi yao waliosimama pale walisema, tazama anamwita Eliya. Na mmoja akaenda mbio, akajaza sifongo siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha akisema, acheni na tuone kwamba Eliya anakuja kumteremsha.
Ehe. Ehe.
Mstari wa 37. Naye Yesu akatoa sauti yake kuu, akakata roho.
Ehe.
Pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, toka juu hata chini.
Ehe.
Basi yule akida aliyesimama hapo akimwelekea, alipoona ya kuwa alikata roho jinsi hii, akasema, hakika mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Hakika mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Laana ya kugundua mambo wakati imeshafika mwishoni.
Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Mungu aliibariki dunia.
Amen.
Mungu aliipenda ulimwengu, akamtoa mwanaye wa pekee, akawekeza ndani yake, aje atukomboe, atuondolee ulemavu atuondolee upofu, atuondolee uziwi atuondolee umaskini, atuondolee ufukara, atuondolee mateso.
Amina. Asante Bwana Yesu. Asante Yesu. Amen. wote, Amina. wote, Ndio. Ndio Bwana. Asante Yesu.
Akisha kukamilisha mpango wake, akamvaa mwili, akaja kwetu.
Amen. Amina. Amen.
Akisha kufika katikati yetu, watu wakamkataa, watu wakampinga, watu wakamkebei, watu wakamtenga, watu wakamkosoa.
Ndio. Amen. Ndio. Amen. Ndio. Yes.
Baada ya kumaliza miaka yake, wakati anaondoka, ndio watu wenye akili wanafunguka akili.
Amen. Ndio. Amina.
Wanasema hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu.
Hakika Hakika.
Waliosema asulubiwe ni wao, Waliosema ni mwongo ni wao, Waliosema ni mkubwa wa mashetani ni wao.
Wale wale. Amen. Ndio.
Lakini mwishoni, baada ya kukata roho, ndio wanagundua huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Ndio, Yes. wa Mungu.
Laana ya kugundua jambo mwishoni.
Yes. Amina.
Laana hii maana yake ni nini?
Amen.
Ni kukosa ishara ya kutambua kilicho ndani ya watu ambao Mungu amewaandaa kwa ajili yako.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Kuna watu wamepewa nguvu za asili ziko ndani.
Amen.
Mwilini hawajaonesha mabadiliko yoyote.
Amina.
Mwilini hawajaonesha ishara yoyote.
Amen.
Mwilini hawana, si wazuri hata muwapende.
Amina.
Mwilini hawana maumbile hata muwavutie.
Hawana.
Mwilini hawana elimu hata muwaone ni watu wa muhimu.
Amen.
Lakini ndani yao wamebeba vitu vikubwa ambavyo vinasubiria wakati na majira ya Mungu.
Yes. Power. Amen. Hapana, sijakuelewa. Makofi yako yapo wapi? Wa baba, miluzi imefichwa na nani? Hallelujah. Yes.
Gusa jirani, mwambie usinidharau.
Usinidharau.
Mwambie chukua namba yangu ya simu kabla mambo hayajabadilika.
Chukua namba yangu ya simu Kabla mambo hayajabadilika. Yes.
Kuna watu mtawatafuta kwa appointment.
Oho!
Mnawadharau leo.
Yes.
Dunia ina mabadiliko.
Amen.
Unayemdharau leo, kesho yake hauwezi kumjua.
Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Na usicheze na neema ya Mungu.
Amina.
Usicheze na miujiza ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Mungu ametufanyia ibada kama hii ili vile vitu ambavyo Mungu alikutoa navyo toka tumboni mwa mama yako, alikuficha kwenye kimvuli cha umaskini ili wasikunyang'anye.
Asante Yesu. Amen. Ndio. Amen. Yes.
Biblia inasema linda sana ulicho nacho, asije mwovu akakunyang'anya.
Amina. Amen.
Kuna watu Mungu amewaficha kwenye kifuniko cha umaskini.
Ndio. Ndio.
Ukimwona utazani haeleweki, kumbe kesho yake ni kubwa.
Yes. Ayayaya.
Kuna nguvu za wakati wao unaokuja ambazo Mungu ameziandaa.
Amina. Amen.
Kuna wakati watalipuka kama bomu na utashangaa.
Ndio. Amina. Ai.
Ninaamuru majira ya kulipuka kwako yatimie sasa ndani ya mwezi huu wa 9 kabla hujakwisha.
Amina. Amen.
Huu ndio mwezi wa kulipua vipawa Mungu alivyoweka ndani.
Amina.
Na wahakikishieni, kuna watu wako hapa ni wafanya biashara wakubwa.
Amen. Yes.
Kuna watu wako hapa ni wake za watu.
Amen.
Kuna watu wako hapa ukiangalia sura haeleweki, lakini atatangulia kuolewa kabla yako.
Yes. Ni kweli kabisa. Yes. Oho! Yes. Yes.
Kuna watu wako hapa ambao hawajasoma, lakini watatajirika kabla yako wewe ambaye una kazi mahali fulani.
Amen. Ni kweli. Amina. Yes.
Nakwambia kitu cha kweli.
Amen.
Usicheze na mtu anayepewa kibali na Mungu.
Amina. Yes.
Mungu hatafuti watu mashujaa, hatafuti watu wakubwa, hatafuti watu walio bora, anatafuta watu walio dhaifu ili awafanye kuwa mashujaa.
Hapana. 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 Ndio. Amina.
Anawatafuta watu walio wanyonge awafanye kuwa hodari.
Yes. Amen.
Anawatafuta maskini awageuze kuwa matajiri.
Ndio. Geuka.
Anatafuta wagonjwa awafanye kuwa na afya.
Yes. Ayayaya.
Anatafuta waliokatiwa tamaa ili awafufue mbele za watu.
Ndio. Tena.
Ninaamuru Mungu akufufue kabla hujafa mara ya pili.
Amen. Woo!
Sema amina nzito wewe.
Amina.
Kitabu cha Luka sura ile ya 24 na mstari wa 13.
Amina.
Yesu alitemewa mate, alizarauliwa.
Yes. Ndio.
Baada ya ngurumo kuanza, giza likatokea mchana wa saa 6, miamba ikapasuka, makaburi
Ndio. Ghafla. Ghafla.
yakafunuka, miili ya watakatifu watu wanaiona inatoka, wale manabii waliochinjwa na waliohukumiwa kifo kwa ajili ya misimamo ya imani ya Mungu wa Israeli wakaonekana tena wakitoka na wakiingia mji mtakatifu.
Yes. Yes. Ndio. Oho. Ndio. Yes. Amina.
Pazia la hekalu likapasuka vipande viwili.
Amen.
Walivyoona wakasema, hakika huyu alikuwa mwana
Hakika wa Mungu. Yes.
Nisikilize vizuri.
Amen.
Kuzaliwa kwako mara ya pili, unapoanza safari kuna watu hawataelewa.
Amina. Amen.
Wakati Mungu ataanza kuleta radi kwenye ukoo, wakati Mungu atapasua mapazia lililoko ndani ya ukoo, hey!
Ndio. Yes.
Kila pazia lililoficha kitu kilichoko ndani yako, ninaamuru lipasuke vipande viwili.
Ndio.
Kile kilichoko ndani yako kitoke.
Pasuka. Amina.
Pazia lina asili ya kuficha vitu vilivyoko ndani.
Yes.
Hebu sema, ee Bwana Yesu, kila pazia waliloniwekea, sema leo lipasuke vipande viwili, na vyote ulivyoweka ndani yangu.
Amen. E Bwana Yesu, kila pazia waliloniwekea leo lipasuke vipande viwili, na vyote ulivyoweka ndani yangu, thamani uliyoweka ndani yangu leo itokee.
Sema thamani uliyoweka ndani yangu, sema leo itokee. Na Ipate kuonekana kwa jina la Yesu.
Na ipate kuonekana Kwa jina la Yesu.
Pazia ya kupasuka vipande viwili.
Amen.
Manake lilikuwa limefungwa na ukoo mbili.
Amina.
Upande wa baba na upande wa mama.
Yes.
Wanaungana kuhakikisha kile ulichotoka nacho akitokea akionekana.
Amen.
Ninaamuru kwa nguvu za Mungu hilo pazia lipasuke.
Pasuka.
Ai! Una mume wako ambaye hajaona anachokitafuta.
Yes.
Kuna watu pazia likiondoka, mume sahihi ndio anaona mke sahihi.
Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Mke sahihi ndio anaona mume sahihi.
Yes.
Ninaamuru kila pazia linalokuzuia ndoa lipasuke vipande viwili.
Ndio. Pasuka.
Kuna watu ni viongozi, lakini ukiwaangalia walivyo wapole, ukiangalia walivyotulia,
Ndio. Wanyonge,
wanyonge, hauwezi kujua mpaka pazia lipasuke, ndipo sasa utajua kilicho hazina Mungu aliyoweka ndani yao.
Amen. Ndio. Ndio. Asante Bwana Yesu.
Ninaamuru kila pazia linalozuia uongozi wako lipasuke katika jina la Yesu.
Ndio.
Kila pazia linalozuia mafanikio yako lipasuke vipande viwili.
Pasuka. Ndio. Pasuka.
Ninaamuru tetemeko lipite kwenye maisha yako na maadui zako wapigwe giza,
Leo. Yes. Yes.
wapoteze mwelekeo wa kukufuatilia.
Amina.
Sema amina nzito sana.
Amen.
Ongeza amina nyingine kubwa zaidi. Na Kristo
Amen.
ni wakili wetu sisi.
Amen.
Hata sisi ni watoto wa Mungu, ni wana wa Mungu.
Yes.
Ni lazima wanaokuzunguka wakiri, hakika wewe huyu ni mwana wa Mungu kweli.
Yes. Amina.
Kila atakayepima kukuloga vibuyu vyake vitawaka.
Amina. Yes.
Kila atakayepima kupambana na wewe ataharibiwa na atasikika mtaani, atasikika kwenye familia akisema wewe sio tena mtoto wa Yusufu na Mathayo, bali wewe ni mwana wa Mungu aliye hai.
Yes. Haribika. Ehe. Ndio. Yes. Yes. Amina.
Katika jina la Yesu, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa kuanzia sasa.
Amen. Zote. Amina. Hallelujah.
Sema amina na ubarikiwe zaidi. Soma Luka.
Amina. Luka sura 24 na mstari wa 13. Ninasoma kwa jina la Yesu. Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja, jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Mstari wa 14. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe aliwakaribia, akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasitambue.
Wasimtambue. Endelea.
Mstari wa 17.
Hey.
Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana
Haya maneno mnayosemezana ni maneno gani wakati mnapotembea?
hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao.
Wote wakamkunjia ndita.
Akamjibu mmoja wao, jina lake Kleopa,
Akamwambia mmoja wao anayeitwa Kleopa, akasema, hey,
akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu,
ina maana wewe ni pekee yako ndio mgeni kwenye Yerusalemu yote,
hata huyajui yaliyotukia
mpaka huyajui mambo yaliyotukia
humo siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti.
Yesu ninageuza jina lako, kuna watu wagundue kwamba wewe ni nani.
Wa Nazareti.
Yes.
Mambo yako yatakutambulisha mahali fulani.
Amen. Woo.
Aliyekuwa mtu nabii,
Mtu nabii Yesu wa Nazareti. Endelea.
mwenye uwezo katika kutenda na kunena.
Mwenye uwezo. Hebu sema mwenye uwezo.
Mwenye uwezo.
Na kuambukiza upako wa uwezo kuanzia sasa.
Napokea.
Ana uwezo katika kusema na kutenda.
Amen.
Geukia jirani muulize, unao
Unao
au unaongea tu?
hapo sasa
Huyu jamaa alikuwa ana uwezo katika kusema na tenda.
kutenda. Yes.
Kuna watu wana tabia ya kuahirisha mambo.
Ni kweli kabisa.
Nitafanya hivi, nataka kufanya hivi.
Ndio.
Ikifika ule wakati kinatokea chochote, anaahirisha.
Yes. Ni kweli kabisa kabisa.
Kuna watu wenye tabia za kuahirisha vitu.
Yes.
Watu wa namna hii huwa hawafiki mbali.
Amen.
Kitu ambacho unachokianzisha, kama ni maono au mawazo umepokea kutoka kwa Mungu, hakikisha unakisimamia.
Yes. Amen. Amen.
Hakikisha unakuwa mwaminifu.
Amina.
Hakikisha unaendelea kufanya.
Asante.
Hata kama kinapigwa vita, endelea kufanya.
Ndio. Amen.
Kuna watu ambao huwa hawakubali au hawaamini kitu kama hakijaleta matokeo.
Amen. Ni kweli kabisa.
Na watu ambao hawakati tamaa, wenye bidii ndio ambao Mungu anawatafuta ili awapate kuwabariki.
Amen. Amina. Amen.
Waliogundua vitu duniani walijaribu mara nyingi sana wakiwa wanafeli.
Amen. Amina.
Lakini jitihada zao na nia yao na kumtanguliza Mungu mbele bila kukata tamaa.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Leo walivyovigundua wengine wanavisomea chuoni, chuo kikuu.
Amina. Asante Baba kwa neno.
Wanalipa ada kwenda kusomea kutengeneza maiki, kutengeneza speaker.
Ni kweli kabisa kabisa. Amen. Amina.
Ni mtu mmoja aliyegundua.
Amen.
Lakini leo kuna chuo ambacho ukitaka na wewe kutengeneza unalipa ada.
Amen. Amina.
Unasomea. Tusiwe wepesi wa kukata tamaa.
Amen.
Ukianzisha biashara, kama kipaji chako ni cha biashara, usiache kufanya.
Ndio. Amen. Yes.
Hata ukianguka ingia tena.
Tena.
Ukifeli tafuta maarifa zaidi.
Ndio.
Tafuta upako.
Ndio.
Kaanze tena.
Tena.
Kuna siku utatoka.
Amina.
Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Rebecca Patrick Mkilima.
Rebecca Patrick.
Ndio.
Karibu.
Kwa kweli nimekuja kumwaibisha shetani kwa mambo yaliyotokea leo.
Shetani ameshaaibika.
Kuna kijana alipelekwa shule Dodoma form 5 akasome.
Ni kijana wa nani?
Kijana nimepigiwa simu ni wa jirani lakini anakaa Hundu Mbagala. Kijana yule ana wiki 3 ulime umeganda haongei. Na mguu umekuwa mfupi. Nikawaambia nisubirini Mwenge. Nikaingia ndani nikachukua mafuta ya partnership. Nikaja Mwenge nikampanua mdomo, nikaweka mafuta, nikaweka kwenye masikio. Nikaja hapa kanisani nikachukua Ehe, stendi watu wamejaa.
Ukamsiriba sasa.
Nikaambia utakapofika nyumbani na mimi ninapoingia ngomeni unaongea. Nimeingia Leo leo.
Leo leo.
Na mguu umenyoka, nimeingia hapa ibadani, nimekaa pale, nikachukua hii shati nikapita, nikaja nikaigandamiza hapo.
Ni shati lake.
Shati lake. Kwani ukaongea leo leo watu watapokea muujiza. Nikatoka nikaenda uani, nikapiga simu. Yule yule kijana anaongea, amepokea simu.
Amepokea simu.
Amepokea simu.
Anatembea. Nyanyuka juu wewe, wewe.
Ay, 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 ay. Hii ni miujiza, maajabu na ishara. Leo leo kutoka ngome ya Yesu Kimara Temboni.
Miujiza ya leo leo.
Leo leo.
Piga makofi na vigelegele kwa Yesu.
Amina.
Mafuta ya partnership.
Ingia ndani nikasema mafuta haya nayachukua, nimegharimia. Huyu mtoto anyanyuke naongee, kwa sababu nina uchungu mimi mwenyewe, waliniumiza kuani mwaka mzima sijatembea. Kwa hiyo na mimi naifanya kazi ya Bwana na watesi
walikufunga mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Hebu angalia miguu yake ilioza hii.
Nafanya kazi ya Bwana kama alivyonituma.
Unafanya kazi ya Bwana.
Mifupa mikavu inasimama tena.
Angalia miguu yake ilioza. Unacheki ni huyu dada mwenyewe huyu.
Ni mimi mwenyewe.
Hebu onesha miguu yako sasa.
Hii ni madhabahu
ngomeni mwa Bwana
Kimara Temboni.
Mtu mmoja asimame aseme natembea na muujiza wangu leo.
Natembea na muujiza wangu leo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa jina naitwa Tumikia Eli Anderson.
Mwaka jana mdogo wangu alipata kichaa ghafla akiwa jando.
Akiwa anatairiwa.
Alikuwa amemaliza kama mwezi mmoja jando.
Jando ni kutairiwa, sio?
Ndio.
Yes.
Sasa alitakiwa akae miezi mitatu, badala yake ule mwezi wa 12 akapata kichaa ghafla.
Akiwa hajapona kidonda.
Ndio. Ikabidi atolewe hivyo hivyo, akaanza kufungwa kamba, manake alikuwa anajiua. Baada ya hapo mwezi wa 5 nilienda kumchukua nikamleta huku kwenye madhabahu ya Yesu. Wangu alikuwa hata akijisaidia anakula kinyesi chake.
Alikuwa anajisaidia paka anakula kinyesi.
Ndio. Kuanzia siku hiyo amepona, anafanya kazi zake mwenyewe.
Mzima kabisa.
Ndio.
Nyanyuka, ruka juu.
Ay, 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 ay. Wewe, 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 wewe. Chapa, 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 chapa. Chapa, chapa, chapa. Sema amina. Yes. Woo!
Amepona kabisa.
Amepona kabisa. Tunakushukuru sana baba kwa kutusaidia, manake baba yake alikuwa anataka afe kwa pressure.
Baba yake na huyo kijana.
Ndio.
Alitaka afe kwa sababu ya hilo tatizo.
Ndio, kwa sababu alikuwa hafanyi kazi nyingine tofauti na kumfunga huyo na kumlinda tu.
Akataka pressure zikawa ziko juu.
Ndio.
Yesu ameshinda.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Niko hapa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Maria Kesi. Niko hapa kumshuhudia shemeji yangu ambaye wanakaa Marekani. Tuliwaunganisha kwenye hii huduma.
Wewe unaitwa nani wewe?
Mariana Kesi.
Mariana Kesi. Shemeji yako anaitwa nani?
Anaitwa Nemes Bahati.
Dennis Bahati yuko Marekani.
Yuko Marekani na mke wake anaitwa Maria.
Wajina wako.
Ndio. Tulimuunganisha na yeye huduma hapa, baada ya yeye kule akawa alikuwa anapata shida ya watoto, basi tukamuunganisha na yeye huduma hapa, anaangalia kama sasa hivi wako kwenye YouTube kule Marekani na wenyewe wanatuangalia.
Kwa hiyo hapa sasa hivi wanakuona. Okay.
Yes.
Nipo hapa kushuhudia mambo makuu yaliyotokea katika familia yao. Kama hivi wako kwenye ibada, mke wake alikuwa kwenye ibada, baada ya ibada akawa amelala, kitu kikamwangusha kikamwambia ombea roho za mauti. Basi akaingia bafuni kidogo akawa anaomba, akawa anaomba, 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 anavunja roho za mauti katika familia yake. Mume wake akaondoka akaenda kazini asubuhi, lakini alipokuwa anarudi kutoka kazini alikuwa anaendesha gari kubwa. Cha ajabu akakosea kwenye barabara, akaingia nje ya barabara kidogo, afu akaingia kwenye ziwa kama bahari
na gari.
Na gari. Alitumbukia kwenye na gari kwenye ziwa mpaka kule chini Ziwa kubwa, yani ziwa kubwa Kazama, yani ziwa liko kama bahari.
kabisa. kazama.
Akadumbukia kule chini. Kulikuwa na mtu anavua, akaa amemuona, akaa amekuja akamfuatia, akadaivu mpaka kule chini, akawa anapapasa mpaka akampata. Lakini sasa akawa haezi kutoka kule ndani kwa sababu amefunga vioo vyote vimefungwa. Akawa anapiga anamwambia fungue, vunja kioo, vunja. Kwa hiyo shemeji akawa anahangaika kuvunja kioo, akavunja, bahati akabahatika kuvunja kile kioo. Yule mtu sasa akawa amemshika, sasa anamsaidia kumpeleka juu. Alipofika katikati akaona amezidiwa, akamwachia. Shemeji akarudi kule chini. Yule mtu akatoka ndani ya maji, akaona huyu amekufa. Baadaye kumbe kule sasa wenzetu kidogo wameendelea, kukawa na madaiva wale wazamiaji waliona ile tukio, akawa amewapa habari, wakaja wakadaive kule chini. Bahati wakawa na papasa wakamkuta, waliweza kumtoa kule ndani kuhani mpaka juu, wakamkimbiza hospitalini. Kufika hospitalini wakamtapisha yale maji. Baada ya kama dakika 10 shemeji akaamka na akaweza kuongea Mzima kabisa.
mzima kabisa. Piga makofi kwa Yesu mazito kabisa.
Amina.
Mungu akukumbuke wewe unayetufuatilia kwa redio, kwa njia ya YouTube na kwa njia ya Facebook, popote ulipo.
Ndio.
Yesu tunayemwabudu, ngome ya Yesu, hawezi kukuacha na akufanyie makubwa.
Amina.
Na kukuokoa na maafa yote yanayokuandama.
Amen.
Ai.
Baadaye kwa sasa kule
tayari sana.
Gari limezama mpaka chini kabisa.
Amen.
Yesu ni wa ajabu sana.
Amina.
Wakikupangia mabaya hayatakupata wewe katika jina la Yesu.
Amina.
Ehe.
Baadaye kule hospitalini wakawa anampigia mke wake simu, mke wake akatoka akaenda kumfuata. Alipotoka kule kwenye maji, yani nguo zote zilimvuka, yani alitoka kama alivyozaliwa. Akamkuta
uchi kabisa sasa kwa sababu ya maji na nini.
Kwa sababu ya maji na nini. Kwa hiyo kule hospitalini alikaa pale hospitalini kama masaa 8 tu, akawa amemtapisha nini, baadaye akawa anaongea, wakaambia mume wako he's okay, mnaweza kumchukua tu aondoke. Akaondoka nyumbani. Baada ya kama masaa 12 ndio wakaweza kutupigia simu huku Tanzania na kutuambia kwamba nilikuwa nafuatilia ibada ya kuhani, na baada ya ile ibada nilienda kulala kwa sababu wao sasa hivi wako nyuma, masaa kule kwao ni mchana. Nilienda kulala, lakini kitu kanambia amka, amka Maria, amka, nenda kaombe, kavunje roho ya mauti. Akaenda kuvunja roho ya mauti, ndio iliyomuokoa mume wake katika ajali ya maji, na ametuma sadaka yake kwa ajili ya ujenzi wa kanisa la watoto, imetoka Marekani.
Chapa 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 chapa. Sema amina kubwa.